Halo, karibu rafiki, hii ni Maisha Kamili. Twakufungulia Biblia uyaone maisha. Mimi ni mchungaji Enos Mwakalindile, mwenyeji wako. Niko pamoja na wenzangu ambao tumejiunga pamoja katika darasa la leo. Yupo Pasivolo, mwingine ni Arnold, mwingine ni Geoffrey. Kwa hiyo sisi wote tunakukaribisha katika darasa la leo. Na sasa kabla tujaanza, ningependa kumwalika rafiki yangu Omondi atubariki kwa ombi la ufunguzi. Karibu.
Basi tuombe. Baba yetu, Mungu mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe milele. Tunakushukuru kwa sababu umetuita tena katika darasa hili la leo. Baba, tunapojifunza, uwe mwalimu wetu, tufundishe, tupe uelewa, tuelewe sawa sana mapenzi yako. Baba, tunawaalika na wale watazamaji wetu ambao kwa sasa nao wanatazama, nao uwaeleweshe, na Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha sawa sana mapenzi yako.
Amen. Amen.
Ndivyo tuombavyo tukipokea kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante, asante sana. Basi tunaendelea na kipande cha Warumi sura ya 7 fungu la kwanza mpaka sura ya 8 fungu la 11. Katika episodi zilizotangulia tuliona Mkristo aliyeifia Torati, ndoa yake kwanza, 7 mpaka 6, ndoa yake. Huyu alikuwa ameolewa kama Myahudi aijuaye sheria, alikuwa ameolewa na mume dhambi ndani ya mwili, na badala ya kumzalia Mungu matunda, huyu Myahudi aliyepewa sheria, ni dhambi iliyokuwa ndani ya mwili wake ndio ikaamsha tamaa. Sasa ili aweze kuondokana na dhambi, Warumi sura ya 7 ilitaja habari ya huyu aijuaye sheria, huyu Myahudi huyo afe, aifie dhambi, aifie ile torati iliyokuwa inamuunganisha katika hiyo ndoa na dhambi. Na sasa tuliona mgogoro hapo, torati inaingiaje kwenye ndoa hii kati ya Myahudi na aijuaye sheria pamoja na dhambi. Sura ya 7, kipindi episodi iliyofuata, sura ya 7 mpaka fungu la 7 mpaka 14 tuliona Paulo akiitetea Torati, Torati takatifu, yani haina shida, ila Myahudi alipopokea Torati, dhambi ilipata nafasi ya kuamsha tamaa zake, na mwishoni anasema ikamuua. Ikamuua. Nadhani mnakumbuka. Na sasa jambo la pili, chaji nyingine, kwa hiyo Torati imesababisha mauti. Akasema no, Torati sio mauti. Torati sio mauti, ila dhambi ilipopata nafasi kwa ile Torati ikaniletea mauti. Kwa hiyo mpaka hapo katika mafungu 13 ya kwanza kitabu cha Warumi sura ya 7 tunaona Mkristo aliyekuwa chini ya sheria, sio Mkristo, niseme Myahudi aliyekuwa chini ya sheria, na jinsi alivyoingia kwenye mgogoro na dhambi na mauti, na jinsi alivyotakiwa kutoka chini ya hiyo ndoa. 6:14 pale anasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo Mkristo hatawaliwi sasa na dhambi kwa sababu hayuko chini ya sheria, sheria ya ndoa inayomuunganisha na dhambi. Na tutakuja kugundua ni kwa sababu alikufa pamoja na Kristo. Alikufa pamoja na Kristo, kwa hiyo dhambi haiwezi kutawala au haitaki kutawala, haitaki kutawala. Sasa Rafiki zangu, nadhani mpaka hapo hayo ndio tulikuwa tumeangalia, si ndio?
Amina,
Naam, ndio.
Ndio, ni kweli.
amina, amina.
Sasa twende 14 sasa. Naona ndege hao wanamtukuza Mungu hapo juu, kama kuna kelele jisikieni tu amani.
7.
Tuko Warumi sura 14. 7:14 sasa. Tuko Warumi 7:14. Kama una Biblia yako rafiki yangu, fungua hapo. Tulia. Na hapa tunakwenda kuona kitu kingine kipi ambacho Paulo anaenda kukielezea kuhusiana na Myahudi aliyeko chini ya Torati, ambaye kutoka kwake ni mpaka mauti ya Kristo, mpaka msaada wa Kristo. Anataka kuainisha kitu fulani kwamba huyu mtu aliyeko chini ya sheria ni kama ana double personalities. Hii nimetumia Kiingereza tena. Ni kama ana sura hizo mbili.
2.
Alafu tutakuja kuona hata sheria nayo, Torati nayo
Hiyo ni Warumi 7:14.
14.
Tunaanza Warumi 7:14.
Na tusishangae tu kwamba huyu mtu anakuwa kama ana sura mbili, hata Torati nayo inakuwa kama ina sura mbili. Na tutaona baadaye tukiingia sura ya 8 jinsi Mungu alivyokuja kutuondoa kwenye utata wa sura mbili, double face.
Amina, amina.
Double face. Na hapo tunaanza na Warumi sura ya 14, sura ya 7:14. Kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Shaanza kuona double personalities, yaani kama sura mbili hivi. Anachokipenda na anachokifanya ni vitu viwili tofauti. Twende 16. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikili ile sheria ya kuwa ni njema.
Amen.
Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Umeona hiyo? Si mimi bali dhambi ikaayo ndani yangu.
Bali.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeiona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Jamani, mnasemaje mpaka hapo? Ni amina
Amina.
Amina.
au si amina?
Amina, amina.
Amina ya nini?
Kwamba
Amina kwa
Kwamba anaitumikia sheria kwa akili zake, anatumikia sheria ya Mungu, kwa mwili wake sheria ya dhambi.
tumejua
Ni amina hiyo?
Amina kwa kumshukuru Mungu kwa Yesu Kristo
kwa Yesu.
Bwana wetu.
Bwana wetu.
Kwani amefanya nini huyo Yesu Kristo Bwana wetu?
anasema
Mimi nadhani katika mafungu tuliyosoma hajasema bado.
bado sawa.
Amesema tu namshukuru Mungu. Tusubiri, tutamuuliza baadaye, ulivyoanza fungu la 14, mbona tumuoni Yesu hapa? Unaingiaje kumshukuru Mungu katika Yesu Kristo Bwana wetu? Kwani amefanya nini?
Amina.
Nadhani hapo itabidi uwe mvumilivu kidogo.
Kwenye somo linalofuata tutaangalia kuanzia sura ya 8 Mungu alichokifanya katika Kristo Yesu Bwana wetu kwa hali hii tata.
Yesu. Mm.
Hii ni hapa kuna utata hapa. Kuna watu fulani wanasema, wanasaikolojia wanasema kuna watu wengine wana double personalities.
Mm. Ndio.
Ni kama wana sura mbili. Achana na mke wako ambaye ana samahani kidogo, ambaye anaweza kuwa na mudi tofauti, yani leo unasema huyu mbona ni kama kivingine yani. Au watu wenye mapepo wanasema yani akiwa katika kawaida ana behave namna hii, akiwa katika hali yake nyingine tofauti.
Hali ya kawaida.
Sasa huyu Mkristo naye anakiri hapo mwishoni, ameweka wazi kabisa, anasema ni mimi huyo huyo kwa akili yangu naitumikia sheria ya Mungu, na anaelezea namna anavyoitumikia. Hapo nyuma ameielezea kwa akili yake. Hapo akisema akili yake, wakati mwingine anasema kwa nafsi yangu, na mahali pengine anasema kwa utu wangu wa ndani. Anasema ni mimi huyo huyo kwa utu wangu wa ndani, kwa nafsi yangu, kwa akili yangu naifurahia sheria ya Mungu, nakubaliana nayo. Ndio kuitumikia hivyo, nakubaliana nayo, ninaifurahia, ninaishangilia.
Kuikubali
Huyu ni Myahudi huyu aliye chini ya Torati, chini ya sheria, anaijua sheria, anaifurahia, anaitumikia.
chini ya sheria.
Mimi nadhani utakumbukia Zaburi gani ambazo zinasifia sheria. Anasema ni takatifu na ya haki na njema. Nadhani Zaburi ya 119. Mnaionaje inavyosimulia sheria ya Mungu? Wonderful. So good. Lakini Mungu anataka tuitumikie sheria yake kwa akili zetu tu, utu tu wa ndani na nafsi zetu tu. Sura 12 baadaye tutakugundua Mungu anataka miili. Itoeni miili yenu. Toeni. Sura 6 tumeambiwa toeni viungo vyenu. Sheria ya Mungu inatumikiwa kwa kutenda, sio mdomoni tu. Maneno matupu yanavunja mfupa.
Amen.
Yaani swala sio kwamba I love you, I love you, I love you. Mungu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Wewe ni wangu, wangu, wangu. Unakariri maneno yake, mashairi yote na nini. Sawa, unanitumikia kwa akili zako, kwa nafsi yako. Lakini ili kujua wewe kweli moyo wako umenipa mimi, nataka nione unavyotenda. How do you walk the talk? Kweli kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Na hapo huyu mlalamikaji wa Warumi sura ya 7 mstari wa 14 na 10 mpaka 25 anasema kwa kweli nimefeli hapo. Mimi kwa akili zangu nakubali kabisa, lakini natumikia sheria ya Mungu, lakini kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Kwa hiyo huyu anaitumikiaje sheria ya dhambi? Tumeangalia huko nyuma, Anasema yeye anatenda tofauti na akili zake inachomwambia kuhusiana na sheria ya Mungu. Yeye kwa akili yake anapenda yale ambayo sheria ya Mungu inapenda, lakini anakuja
Tenda
kutenda tofauti na anachukia. Yaani kwa akili zake na utu wake wa ndani anachukia hilo kitu. Anafanya, nimefanya ujinga kiasi gani hivyo? Anachukia, lakini anatenda. Sasa unajua anajitetea, sijui nilitendalo.
Mm.
Unajua kwenye haya nyingine zilizotangulia, hali hii ya ndoa hii kati ya Myahudi aliye chini ya sheria na dhambi, hii ndoa hii, maana Paulo anaichukulia kama ndoa. Huyu Myahudi aliye chini ya Torati ndani ya mwili na dhambi, amekwisha kutueleza kwa mafungu yaliyotangulia kwamba ishu katika ndoa hii sio Torati yenyewe. Amekuja ku clear the charge. Kama ulikuwa unataka uilaumu Torati yenyewe, anasema Torati sio dhambi, Torati sio mauti. Hiyo haina shida, si ndivyo? Torati sio dhambi, Torati sio mauti. Lakini hapa kwenye haya mafungu anavyojitetea huyu mlalamikaji wa Warumi sura ya 7 mstari wa 14, Na mpaka 25 tunaona anajaribu kujitetea, si mimi. Yaani mimi sio wa kulaumiwa kwa hali hii ya double face, ya sura mbili hii. Si mimi. Maana anasema hata napolitenda sio mimi ninayelitenda, ni ile dhambi ndani yangu. Yaani si tumesoma hayo maneno.
Yes.
20 anasema si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Japo amekiri kwamba kwa mwili wangu naitumikia sheria ya dhambi, lakini anasema si mimi, ni ile dhambi
Inayomsumbua
imetumia mwili wangu.
tena.
Maana anasema iko katika viungo vyangu. Kwa kuwa huu ni mwili wangu, basi mimi ndio nahusika. Lakini kwa kweli sio mimi. Ni kama mtoto pale anasema mwizi, mwizi, mwizi. Kwa kuwa ni mtoto wako, inaonekana na we ni mwizi.
Na yeye ni
Au mke wako, tabia ambayo anasema si mimi lakini ni mke wangu.
mwili.
Mke wako ndio wewe.
Kwa lugha nyingine anajiclear, japo ni mimi kweli, lakini akasema sio mimi. Japo ni mke wako, lakini sio wewe.
Ni mwili wake, ni mwili wake.
Wewe ni mke. Unajua hapa anataka kutuainisha kwamba nafsi sio dhambi. Nafsi sio shida. Mimi sio shida. Mimi sina shida. Mimi nakubaliana na Mungu na sheria yake, nakubaliana. Takatifu na haki ni njema. Nisifie. Nenda nikute kanisani. Samani japo wewe ni Mkristo sasa. Nikute sinagogi. Angalia jinsi ninavyoimba, ninavyoshangilia. Mungu ni mwema. Mhubiri akimaliza kuhubiri anasema aliyosema Musa yote sisi tutayafanya. Si ndio Wayahudi walikuwa wanasema wakisikia sheria ya Mungu? Yote tunayafanya. Angalia pale Sinai. Mungu ametoka kuwahubiria amri 10 pale pale, haizikupita dakika, wakasahau, wakataka kurudi Misri.
Wakatengeneza ndama.
Ni wao, dhambi ndani yao ndio ilikuwa inaleta. Sasa hapa Myahudi anachotaka kusema, kwa kweli kuna shida. Hata mimi najua kuna shida, lakini shida hiyo hainihusu mimi. Mimi kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, ila kwa mwili wangu sheria ya dhambi, japo sio mimi. Kwamba hata kama hukumu inakuja basi ije, lakini sio mimi. Na unajua anasemaje? Mimi najua hali hii imeniweka pabaya, hatarini. Na 24 analalamika, ole wangu mimi, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kwa lugha nyingine, japokuwa sio mimi, kwa kuwa lakini katika mwili wangu naitumikia sheria ya dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti, utumishi wa dhambi ni mauti. The problem is still there, mauti inaningoja. Sasa anasema, lakini kilichonisababisha ni nani?
Ule mwili wangu
Isingekuwa na huu mwili, shetani
pata nafasi
asingepata nafasi. Sawa? Nani? Unajua sasa anaombaje katika lile ombi lake? Hasemi nani atakayeniokoa? Haishi tu kusema nani atakayeniokoa, nani atakayenitoa duniani.
alikuwa na huu mwili.
Unajua kuna watu, kuna Wakristo wengine wanaomba watolewe duniani. Hiyo sio issue. Huyu jamaa anachojua tatizo ni kwamba dhambi inakaa wapi? Maana inapokaa ndio inapotawala. Ikiwa katika ule mwili wa asili lazima itawale. Na jamaa akitambua hilo ndio tatizo, anasema ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Na kama kuna wokovu umepatikana ni kuhusiana na mwili huu wa mauti.
Amen. Amina.
Sasa jamani, hapo mpaka hapo kwa mafungu haya 14, Dada Florence, nashukuru kwamba tuko pamoja nawe katika ile introduction. Jamani, hakuwepo lakini ameingia, alikuwa na shughuli ya muhimu ya utumishi, na sasa tuko karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Tuko hapa. Tumejaribu kuangalia mpaka hapa ya kwamba Mkristo, au muumini wa Kiyahudi aliyekuwa ndani ya ile ndoa, tungesema ndoano hiyo, amekamatika, amefungwa na dhambi, hawezi kufanya anachotaka, anafanya mambo ya dhambi anachotaka. Sasa tumejaribu kuangalia, yeye hana shida, Ila dhambi ikaayo ndani yake ndiyo inamsababisha afanye asiyoyataka. Na anasema tatizo ili niepukane na hii shida dhambi, nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Ndio maana maongezi yetu haya tumeyapa kichwa kinachosema Mkristo aliyeifia Torati. Maana mwisho wa siku ni swala kinachowaunganisha,
Kati ya dhambi.
lazima ukifie kati yako wewe na hiyo dhambi inayokutaabisha ndani ya huo mwili. Ndio maana mauti ni muhimu hapa, mauti. Jamani, tuko ndani ya Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Na mimi niko hapa ni Pastor Enos, niko pamoja na marafiki zangu hapa, Pasivolo, dada Sara hapa, ukipenda Florence, kaka Arnold pamoja na kaka Omond Geoffrey. Na wote tuna enjoy hapa vitu ambavyo Paulo anajaribu kuviweka katika lugha ambayo hata kama sisi sio Wayahudi, lakini kuna kauzoefu fulani, kama tunamwelewa fulani. Na sasa tuende kwenye kipindi sehemu ya mwisho ya aya hii.